Tafikishwa na kaka yetu Brother Maulid Baraka wa Kitenge na dada yetu Binahida Abdallah. Wao watatufikishia ujumbe huu. Kwa hiyo karibuni sana tuwasikilize, tujue wamekuja na ujumbe gani. Karibuni sana.
Naam. Anza Naida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Alaikum salam wa
Habari zenu
salam wa salama.
nzuri.
Za swaum.
Saumu ad.
Salama.
Kwa majina naitwa Nahida Abdallah Isa, ni meneja masoko wa Royal Polyclinic Hospital. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Tunategemea taarifa hizi zitaenda direct kwa wananchi. Kwa hiyo karibuni sana. Tuko na vituo viwili, tuko na Royal Polyclinic Zanzibar na tuko na Dar es Salaam, lakini kwa Dar es Salaam ndo kama hapo unapoona. Kwa hiyo karibuni sana mje muweze kupata huduma za kiafya na kufanya vipimo mbalimbali. Nisingependa kuongea sana, nataka nizungumze kwa uchache sana. Kwanza napenda kuipongeza taasisi ya Al-Madrasatul An-Nujum kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, lakini pia kwa kutupa nafasi sisi Royal Polyclinic Hospital kwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine kupitia kutoa huduma ya kiafya na kupata vipimo mbalimbali kwa wageni wote waalikwa watakaohudhuria siku hiyo, na vipimo vyenyewe vitakuwa ni bure kabisa. Kwa hiyo tunatoa wito mkubwa kwa Watanzania wote wajitokeze kwa wingi sana. Siku ya Jumapili kutakuwa na mashindano ya Hifdhul Quran. Kwanza tutaweza kuwasapoti vijana wenzetu ambao wamehifadhi Qurani tukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini pili mtapata kupima vipimo mbalimbali na kupata ushauri wa kiafya zaidi. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Muda wa kutoa huduma tutaanza kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Lakini kutakuwa na madaktari bingwa, ma specialist. Tutakuwa na maabara ndogo ambayo itafanya vipimo pale pale, lakini pia tutakuwa na watoa huduma mbalimbali wa dharura, kwa sababu tunategemea kama kukutokea changamoto yoyote sisi tuwe pale kusapoti na kuweza kuendeleza utaratibu wa yale mashindano kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru An-Nujum kwa kutupa nafasi sisi tena Royal Polyclinic. Kwanza shukrani kubwa iende kwa waandaaji wa event hii kwa sababu wameweza kufikiria jambo zuri la kuwasaidia vijana wa Hifdhul Quran kuweza kuonyesha uwezo wao. Lakini jambo la pili, kwa kutuona sisi kama taasisi ya kushirikiana nasi katika kutoa huduma za kiafya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyingi, awape baraka na awajalie inshallah jambo lenu siku ya Jumapili liende kama mnavyopanga. Napenda kutoa shukrani kwa kunisikiliza sana.
Ndio.
Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Sawa. Kama mlivyosikia kutoka kwa Royal Polyclinic, hawa tunashirikiana nao sisi kama Almadras Al-Nujum ambao ndio tunakwenda kufanya kwa msimu wa pili. Huu ni msimu wetu, msimu wa 21, lakini msimu wa pili na usema kwa ukubwa huu ambao tunaenda kuufanya, maana kama mwaka jana tuliitana pia. Lakini Almadrasa An-Nujum imekuwa ikiendesha mashindano hayo kwa karibu muda mrefu sasa. Kusema kweli imeibua vijana wengi wasoma Qurani wazuri kabisa. Leo hii tunawaona wanaenda kuwa wanazuoni huko wakubwa, lakini wote wamepita mikononi mwa vijana ambao wanawafundisha. Hawa wenyewe walipitia kwa manguli. Ukiangalia wote hawa vijana ambao ndio sasa hivi wameishika Almadrasa Al-Nujum, wao wenyewe walipitia kwa manguli wakubwa. Kwa hiyo na wao wakasema bwana, na vijana wetu tuendeleze utamaduni huu wa usomaji wa Qur'an tukufu. Na Qur'an ilishuka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo wakati huu wa Ramadhani tunaisoma sana Qur'an. Kwa hiyo na sisi tukasema mwanzo mwanzo mapema kabisa huku tuyaendeshe mashindano yetu haya ambayo sasa yatafanyika Jumapili pale katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe. Kwa hiyo Watu mbalimbali tutakuwa nao, wageni mbalimbali kuanzia viongozi wa serikali, na nithibitishe sasa rasmi kabisa waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni, yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya Jumapili. Kwa hiyo atatuongoza pamoja na wageni wengine mbalimbali, wanazuoni wakubwa kabisa atakaokuwa nao na viongozi wengine, lakini yeye ndio atakuwa mgeni wetu rasmi. Na mashindano haya ni makubwa kabisa kusema kweli, kwa ngazi ya ndani. Maana kumbukeni kuna mashindano pia ya Afrika Mashariki, mashindano ya Afrika na mashindano ya dunia, lakini kwa ngazi ya ndani ya Tanzania yanayojumuisha madrasa mbalimbali, haya ni mashindano makubwa kabisa. Kwa hiyo ningependa kusema kweli, waandishi wa habari tuyape uzito unaostahili. Tunaenda kuwaibua wasomaji wa Qur'an kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo na zawadi ni kubwa. Baadaye utatutajia zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa nazo, lakini zawadi ni kubwa. Kwa hiyo mimi na mwenzangu Masud Kipanya, sisi sote tutasimamia shughuli hii tukiwa na Nahida hapa kutoka Royal Polyclinic, na yeye ni
Na Ibra Class. Na balozi wetu Ibra Class.
na balozi wetu Ibra Class pia tutakuwa naye, lakini Nahida mwenyewe ni msomaji mzuri kweli kweli wa Qur'ani. Lilipokuja jambo hili na yeye yuko hapa akasema no, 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 hili tutalibeba. Wao wakasema watalibeba, na kama mnafahamu Royal Polyclinic ina wataalamu mabingwa kwa mabingwa hapa. Kwa hiyo tutakuwa siku hiyo na watu ambao watapimwa kama alivyosema matatizo mbalimbali, kisukari, HIV, pressure,
Pressure, homa ya ini,
tezi dume kisasa, lakini saratani ya matiti ambayo imekuwa ikiwasumbua sana kina mama, na hata naambiwa hata na kina baba pia hii saratani ya matiti.
saratani ya matiti.
Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo kusema kweli siku ya Jumapili unakuja pale, mbali ya kuja kuisikiliza Qurani tukufu inayosomwa, lakini pia unakuja kupata mustakabali wa afya yako. Sasa hii tena bure. Jambo hili utalipata wapi? Unafanyiwa pale check up yako bure na unajijua. Sasa bana, kama nina kitu hapa kinaanza anza, basi unawahi kukitibu. Kwa hiyo jamani, karibuni sana, na nirudishe kijiti kwa Almadrasa Nujum, wao watatueleza sasa zawadi mbalimbali za washindi, maana nimeambiwa washindi wanaondoka na mzigo mzuri siku hiyo. Kwa hiyo ututajie zawadi mbalimbali ambazo zitashindaniwa na wasomaji siku hiyo.
Brother Maulid, ugeni siku hiyo inshallah utakuwa mkubwa sana. Kama mgeni rasmi Mheshimiwa Masauni, waziri wa mambo ya ndani, ndo mgeni wetu rasmi, lakini kuna kuwa na ugeni mkubwa zaidi, Shekhe mwanazuoni mkubwa kutoka nchi ya Kenya, Iran, Sheikh Izzuddin Alwi Ahmed, tutakuwa naye siku hiyo. Ni mwanazuoni mkubwa na anayependwa katika nchi yetu ya Tanzania, atakuwepo siku hiyo. Wageni mbalimbali pia watakuwepo. Rais wa klabu pendwa hapa nchini Tanzania, Engineer Hersi Said atakuwepo. Viongozi wa usalama katika nchi yetu pia mbalimbali watakuwepo, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za kidini, za kiraia na za kiserikali, wote watakuwepo inshallah. Kuhusu zawadi, zitakuwepo zawadi mbalimbali. Mwaka jana nafikiri mlishuhudia zawadi kubwa zilitoka, na mwaka huu zitakuwepo zawadi kubwa kushinda mwaka jana. Zitakuwepo zawadi za viwanja katika jiji la Dar es Salaam, zitakuwepo zawadi za pesa taslim, si kiasi kidogo, na kutakuwa na tuzo mbalimbali ambazo zitatoka katika siku hiyo inshallah. Kwa hiyo karibuni sana waandishi wa habari, karibuni pia wananchi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kujionea miujiza ya Qur'an. Naam.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nikiwa kama mmoja wa waratibu wa mashindano haya kutoka Almadrasat An-Nujum, tunatoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wametusupport media mbali, hususan kwanza Royal Polyclinic kwa huduma yao kubwa ambayo wanakuja kuitoa siku ya tukio letu, huduma ya vipimo bure Siku hiyo. Kwa hiyo kama alivyosema Brother Maulid kwamba mashindano ya Qur'an lakini yameambatana na afya, na kama mnavyofahamu huu Ramadhani ni mwezi vile vile wa afya. Mtume Muhammad anasema sumun tasih, fungeni pate afya. Kwa hiyo tukio letu limeambatana na Qur'an, lakini vile vile limeambatana na masuala mazima ya kujijua mtu yuko katika hali gani ya kiafya. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tunaomba waumini wadau mbalimbali insha Allah waweze kufika na kusikiliza kwenye tukio letu live pale DYCC Yemen siku hiyo ya Jumapili, na wale wote ambao watakuwa hawajapata nafasi ya kufika pale basi wanaweza kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo AQ ya na vyombo vingine mbalimbali global, watatufuatilia live kupitia YouTube zao. Kwa hiyo inshallah tuko pamoja. Assalamu alaykum.
Salam. Jambo letu hili linakwenda vizuri na message ambayo tulikuwa nayo imeeleweka. Kama kutakuwa na chochote cha kuongeza, sisi meza kuu hapa, kuna mtu anataka kuongeza kitu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Salum Yasin.
Ndio.
Mimi ni mmojawapo wa vijana katika taasisi ya Almadrasati Al.
Ndio. Ndio.
Mimi kitengo changu ni pale ni event planner na pia ni mtu wa logistics.
Ndio.
Hivyo basi kama kuna watu ambao walikuwa mwaka jana, nafikiri mliona ukubwa wa tukio letu lilikuwa mwaka jana. Mara hii nikiwa kama msimamizi katika kitengo hichi, naamini tukio litakuwa ni kubwa maradufu zaidi ya mwaka jana. Tukio ni la moto kweli kweli mara hii.
Ndio.
Niwahakikishie waandishi wa habari, mara hii ni la moto kweli kweli. Muhimu tunasisitiza kuwahi na kutuma tu taarifa zetu. Nafikiri mmesikia hapo mgeni rasmi atakuwa ni waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni, lakini nyuma ya Masauni kuna viongozi wakubwa wengi. Hivyo swala kama hili lazima likae kiprotocol, na tumejitahidi kuweka jambo letu kiprotocol. Kuna viongozi wengi watakuwepo, miongoni mwao pia upande wa wanawake nafikiri hawajatajwa. Wanawake miongoni ambao watakuwepo yupo mkewe Ridhiwani Kikwete na wengine wengi. Kwa hiyo jamani, tunaombeni murushe habari yetu vyovyote itakapofika pale, na inshallah tuko pamoja katika hili.
Shukran.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Kuna sisi wengine ambayo wageni kidogo wa hilo eneo, labda mngetuelekeza namna gani tunaweza kufika kulipo hilo eneo hasa la hayo mashindano.
Ndio. Sawa.
Naam.
Ndio.
Ukumbi wa DYCC Yemen upo jirani na uwanja wa Taifa, karibu pia na shule ya DYCC Yemen Primary na Sekondari. Pia kiupande wa pili ipo jirani na viwanja vya sigara, huku maduka mawili. Kwa hiyo inshallah sehemu zote tutaweka mabango yetu ambayo atadirect watu ambao wanakuja katika tukio letu. Naam.
Mimi sina swali, ila napenda tu kumpongeza mlezi wenu kwa sababu tunategemea kuona vitu kama hivi, hususan masuala ya Qur'ani kwa watu maarufu kama kina Maulid Kitenge wanapokuwa ulezi mwaka mmoja, mwaka mwingine huwa wanapotea. Kwa mimi nimpongeze kwa mwaka huu kuendelea kuilea Almadrasa An-Nujum. Lakini pia kwenye hao mabalozi naona kama mungewaainisha hivi kwa pamoja, kwa sababu kama Maulid alikuwa anazungumza na huwa anazungumza na mabalozi wameongezeka wangapi kwa mwaka huu?
Aha, sawa. Ngoja tulijibu hilo.
Sawa.
Mabalozi wa hili jambo ndio unavyotuona hapa, sisi sote tu mabalozi, lakini nimesema hapa mwenzetu mmoja amekosekana ambaye ni Masud Kipanya. Mimi na Masudi ndio mabalozi wa hili jambo tunalibeba. Kwa hiyo na siku hiyo tutakuwa pale kwa ajili ya uendeshaji wa zoezi hilo. Na bahati nzuri sasa na Naida mwenyewe pia kutoka Royal Polyclinic, naye ni mwanazuoni pia, naye tutakuwa naye pale kwa sababu atakuwa anahakikisha wataalamu wale wa Royal Polyclinic wanakuwepo na wanaendelea, lakini na huku pia atahakikisha Almadrasa Nujum zoezi lake la usomaji wa Qur'ani linakwenda vizuri, tutashirikiana naye katika hili na lile. Kwa hiyo
Mlezi, mwaka jana ulipata dharura katika haya mashindano hukuwepo. Vipi kwa mwaka huu?
na mimi mwaka huu sitosafiri. Mwaka jana bahati mbaya nikasafiri, nilisafiri, lakini mwaka huu nimeyapania kweli kweli.
Naam. Kwa Morocco.
Inshallah panapo uhai, ndio Jumapili tutakuwa pale pamoja.
Inshallah.
Kwa hiyo mwaka huu nipo.
Ndio unaona mpaka dakika hii ya mwisho Ijumaa leo hakuna safari yoyote. Ni kweli, ni kweli.
Asalamu alaikum. Mashindano makubwa kama matatu au manne pamoja na nyinyi.
Ndio.
Je, tutegemee kuna utofauti wote kulinganisha na mashindano hayo au ni kama awali tu?
Utofauti upo mkubwa. Tofauti wa kwanza, sidhani kama kutakuwa na mashindano ambayo yalikuwa yanatoa huduma ya upimaji wa afya bure. Huo ni utofauti mkubwa sana ambao tumeuleta kwenu. Huo ni utofauti mkubwa. Lakini utofauti mwingine, katika siku ya tukio kutakuwa na event mbalimbali ambazo zitaleta utofauti wa sisi na taasisi nyingine ambazo zinaandaa haya mashindano ya Qur'an. Ndio maana tunasema waandishi tunawaomba sana muhudhurie ili mje mjionee na mfikishe kwa jamii huo utofauti.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Salam.
Ya, naitwa Khalidi kutokea Mwana Afrika TV. Swali langu kwenu waandaaji wa mashindano haya. Nilitaka kujua kwamba kwa wageni ambao kama kujiunga kwa mashindano haya yanahusiana na Tanzania bara tu au pamoja na visiwani, lakini vile vile nilikuwa nataka kufahamu labda mshindi aliyopita nyuma alipata labda zawadi gani au alikuwa amefanyia utaratibu gani kusudi kuleta chachu kwa wageni wanaoingia kwenye mashindano ya sasa hivi,
Wageni kwa maana washiriki.
washiriki wake.
Naam, mashindano title yake inajieleza ni mashindano ya kitaifa ya madrasa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania inahusisha Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na washiriki watatoka katika mikoa mbalimbali ikiwemo Tanzania bara na Tanzania visiwani. Washiriki watatoka Pemba, watatoka Zanzibar, Tabora, Iringa, Dodoma, Morogoro, Pwani na mikoa mingine baadhi ambayo tutaishuhudia siku hiyo. Kuhusu zawadi mwaka jana ilitoka kubwa. Ilitoka mshindi wa kwanza alipata kiwanja na alipata pia pesa taslim kiasi cha zaidi ya milioni 1. Lakini mwaka huu tunaamini kama tulivyoahidi zitatoka zawadi kubwa zaidi ya mwaka jana. Swala la kushiriki, kuna utaratibu ambao tumeuweka, wanakuwa wanashiriki mpaka tumewapata hao wawakilishi wa mikoa. Utaratibu ukifuatwa kupitia Madrasatun Nujum, basi mshiriki anapata kujua vigezo gani vinahitajika.
Swali jingine hapo kidogo. Tumesikia pia kuna taasisi nyingine ambayo nayo inafanya mashindano ya Qur'ani ambayo nayo ina address ya kwamba mashindano ya kitaifa, na nyinyi mnafanya pia ya kitaifa. Kwa nini hamkuorganize kufanya mashindano ya kitaifa ya aina moja au ya mara moja? Kwa nini mmefanya tofauti?
Naam, swali zuri. Bado nabaki kwenye title yetu ya mashindano yetu. Mashindano yetu title, kuna neno limeongezeka pale. Mashindano ya madrasa kitaifa. Madrasa, ili neno madrasa manake tunaingia deep katika zile madrasa zinazokaa chini na wanafunzi kuwasomesha kuanzia alifu mpaka mtu anahifadhi juzuu 30. Utofauti wetu ni mkubwa sana kwamba tunadili na wale ambao wapo katika madrasa wanakaa chini na walimu wao wanaanza kusukwa tangu wadogo mpaka wakubwa, wale ndo tunaodili nao zaidi. Tofauti kwamba tunaweza tukamuokota mtu tu au kumchukua mtu yupo tu mtaani, sahihi tunamkubali, lakini sisi utaratibu wetu tunafuata wale ambao wapo katika misingi ambayo imeandaliwa tangu mwanzo mpaka wanakuwa hapo chini ya walimu katika madrasa zao. Huo ndo tofauti wetu.
Sawa Sheikh.
Sawa. Basi jamani, tumemaliza. Kwa hiyo
Waandishi waruhusiwa kuzunguka kuangalia hospitali na kutoa.
ndio. Sasa tunachokiomba kwa waandishi leo, tunataka tuko hapa Royal Polyclinic, lakini tungependa kusema kweli kualikeni waandishi na nyinyi mzunguke, kwa sababu najua jamani, swala la afya ni letu sote, na nyinyi mzunguke mjionee humu ndani vifaa tulivyo navyo, ili hata mkikaa huko mkisema mnasema wale jamaa wako sawa sawa. Kwa hiyo tutafanya tour maalum ya kuzunguka na kujionea.